Habari?
Nzuri za kwako?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Kiria hapa naongea.
Naam.
Kiria naongea.
Ah, sawa.
Nimesema tuongee kwa simu ili tufupishe mambo, maana tukianza kuweka kwenye comment huko hatutamaliza. Hebu niambie una changamoto gani?
Yaani changamoto ambayo napitia mimi sasa hivi
Mm.
kubwa kubwa, yani unajua kizuri mtu watu mwishi mkiwa mnaelewana, ndio?
Eh.
Lakini sasa yani huyu mwenzangu amekuwa maelewano yamekuwa yani hafifu, hakuna maelewano, na hata mtu ukijaribu kusema kwamba ukae naye kistaarabu, zungumze naye, bado anaona pia unambana, kwa sababu hatukatai pia kuna starehe kwamba mwanamke inabidi awe na uhuru, na mimi uhuru wake nampa, sio kwamba simpi uhuru wake, nampa uhuru wake, lakini je, ule uhuru wake yeye anautendea kazi vipi?
Kwa mm.
Mtu akipewa uhuru inabidi usivuke, yani mipaka yake, kwamba usivuke,
Mm.
afanye mambo kwa kiwango. Kama anasema mimi starehe yangu, mimi sina starehe nyingine zaidi ni pombe labda, maana ndo kitu kikubwa ni mimi ninachokipiga vita, ni hicho kikubwa sana, ni pombe.
Mm. Mm.
Naambia anyway, sawa, ni pombe.
Mm.
Pombe mimi sikukatazi kunywa, ila kunywa kwa mipaka, kwa sababu ukisema unywe tu pombe, unywe tu pombe pombe, kumbuka wewe ni mama pia, sio mtu tu uko huko, wewe ni mama.
Mm.
Sasa kama pombe unakunywa kiasi hiki, je, huyu mwanangu niseme amepata mama wa aina gani?
Mm.
Kwa sababu pombe sawa kunywa, ila isivuke mipaka.
Mm.
Ukizungumza hivyo atakwambia wewe, mimi unanitusi ama yani maneno visababu sababu vinakuwa vingi, aidha umenichoka.
Mm.
Sasa mtu inabidi unamwangalia tu, unakaa unasema anyway, sawa, ameamua hivyo, ina maana unabaki tu unamwangalia, cha kufanya zaidi zaidi huna.
Mm.
Ataenda atafanya mambo yake, atarudi.
Mm.
Yani tunakuwa mnaishi kama wahuni fulani, yani hakuna maelewano, hakuna nini, ila kutokana ni mnaishi tu, yani hamna maelewano yoyote, ila mnaishi kama wahuni wahuni.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho hakipendezi, yani hakipendezi, na hata mtu ukikaa ukimwambia bado anakuwa mzito kuelewa, yani ni mzito kiasi cha kwamba mpaka mtu anasema kipi yani kikubwa ambacho kinafanya hivi.
Mm.
Sasa kwamba sasa hivi anachoking'ang'ania tutengane, mimi naona umenichoka, tutengane, ni wewe umenichoka. Mimi namwambia si kama kukuchoka, ila hata hichi unachokifanya si sahihi.
Mm. Mm.
Na mimi kitu kikubwa ambacho ninakiwaza sasa hivi, maana mtu mkichokana sawa, mnaweza mkatengana, lakini mnajifikiria, je, huyu kinda wetu ambaye ndo mdogo, kama mama anafikia level hii, na hapa mimi niko naye na bado kila nikijaribu hata kutreat mambo yakae sawa siwezi.
Mm. Mm.
Je, akiwa yupo pembeni ambapo ndo kuna uhuru zaidi, huyu mtoto ataishi mazingira gani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa changamoto kubwa ambayo mimi ninayoipitia ndo hiyo, yani ina maana ndo maana nilivyoona vile kwamba wanaume kidogo, kama nikasema mbona wanaume ndo tunakuwa kama tunapigwa sana vita, wakati hata na sisi tuna changamoto zetu tunazipitia.
Mm. Mm. Okay, sasa wewe unakunywa au yeye ndo tu anakunywa mwenyewe?
Nani
Wewe pia huwa unakunywa pombe au anakunywa mwenyewe?
pia mimi natumia
Na wewe pia unakunywa. Kwa hiyo wote mnakunywa,
wote tunakunywa,
isipokuwa sasa shida yeye akinywa ni nini? Yaani kama wote mnakunywa, unataka yeye asinywe au unatakaje?
na ndo maana nikazungumza hivi, shida si yeye kunywa, ila anakunywa kwa misingi gani? Ndio kwa sababu mimi ninachokifahamu hata pale mwanzo ambapo tunakutana tunaanza kutengeneza mahusiano, ndio
Mm. Mm. Mm.
pia nilimkuta na yeye ni afanyeje, anakunywa. Ina maana kama ni kunywa, yani hakuna mtu ambaye anakataza kunywa, ila unakunywa kwa sababu hata mimi ninavyokunywa, mimi siwezi nikanywa pombe mpaka nikafikiria, kwa sababu nishajifahamu kwamba saizi mimi tena sio tu ni kijana au sio tu ni mwanaume, bali mimi ni baba, Yani ni baba wa familia, ina maana hata ninapokunywa nitakunywa kwa mipaka kwamba ninakunywa kiwango hiki basi, siwezi nikanywa nikawa labda kiasi cha kwamba ninywe kana kwamba hata kutoka hapo nilipo hapo ninapokunywa mpaka kufika kwangu inakuwa
Anakunywa. Mm. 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 Ni shida.
labda nitembee kwa kuyumbayumba au labda nitembee yani niwe mkorofi mkorofi. Hicho kitu mimi sikiwezi.
Mm.
Ina maana labda nitaenda nitakunywa bia mbili tatu, nimerudi.
Okay, sasa yeye unywaji wake ukoje? Uko tofauti na wewe na huo utofauti haukuwepo toka mwanzo, umezidi siku hizi au inakuwaje?
Ina maana huo tofauti sasa ndo umeibuka kipindi hichi na ndo unazua matatizo.
Aha, kwa hiyo wakati mnachumbiana, wakati mnaanza mahusiano alikuwa hanywi pombe sana.
Alikuwa tu hivyo.
Alikuwa anakunywa kawaida.
Ni kawaida, yani kiasi cha kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa labda, kwa sababu mimi kazi zangu za ujenzi naweza nikawa labda naondoka, ila hata kama nikiwa mbali,
Mm.
baba fulani nifanyie hiki, ina maana hata mimi naweza nikamwambia chukua, nenda, kwa sababu najua yupo kwenye kiwango, hata kunywa atarejea nyumbani.
Mm.
Lakini leo sasa hivi ni tofauti,
Mm. Utofauti wa sasa umeenda level gani? Anakunywa anabebwa, anarudishwa au anakuja anatambaa au anakunywaje yani mpaka ambayo wewe unaona kwamba hiki sio kipimo cha kawaida.
kwa sababu kwa yeye kama mtoto wa kike kunywa pombe mpaka ikafika saa labda saa 6 usiku, ndio mimi
Saa 6 yuko baa.
saa 6 usiku
Ehe, na wewe uko wapi wakati huo?
mimi niko nyumbani wakati huo.
Yeye yuko baa anakunywa au ameenda kwenye sherehe au yani imekuwaje? Ametoka tu kwenda baa kunywa au alienda kwenye sherehe labda kwenye shughuli za wanawake hizo vikoba, kitchen party au yani ametoka tu akakuacha wewe nyumbani akaenda kunywa.
Ametoka kazini kwake, ndio
Ah, yeye anafanya kazi.
sasa ana biashara yake amefungua, japo ndogo ndogo, lakini ni biashara yake anaifanya. Ina maana anatoka kwenye biashara yake.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya kufunga biashara akasema sasa nirudi nyumbani, yeye anafikiria kwenda kufanyaje?
Mm. Anapitiliza huko huko.
Sasa anapitiliza huko huko, anaenda kunywa. Ina maana changamoto kubwa inakuwa ni hivyo. Kwa nini usifunge biashara yako urudi? Hiyo hata kama unataka utoke, basi utoke ukiwa umesharudi nyumbani, nimefahamu umeshafanyaje, umeshafunga kazi, upo sasa nyumbani, umetoka umeenda kunywa. Kwa nini isiwe hivyo? Yeye anapitiliza huko huko, akakaa huko iza mpaka saa 6 saa 7,
Mm.
akirudi kutokana na ile hali, unasema hebu ngoja nimwache.
Saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku anarudi
Ehe, ina maana akirudi na ile hali unasema hebu ngoja niache, sasa hivi hatutaelewana.
kwamba ameshalewa sasa.
Asubuhi kipindi zishatoka, yuko vizuri, ameamka sasa, anataka aende kwenye shughuli yake, unamweka chini uzungumze naye, si ndio?
Mm. Mm.
Ukitaka sasa kuzungumza naye, yeye ndo anakuwa ndo mbogo sasa, yaani yeye ndo anakuwa, yaani yeye ndo anakuwa anakosewa, yani ina maana wewe kumwambia tena wewe ndo unamkosea.
Mm. Mm. Kwa hiyo yeye anataka tu akitoka zake kazini apitie baa, anywe, alewe zake saa 6 saa 7 aje akukute wewe ushalala saa nyingine, alafu ukae kimya tu hivyo hivyo, asubuhi mwamke, maisha yaendelee, aende kazini, arudi tena hivyo hivyo, yani ndio yeye anavyotaka hivyo.
Ehe, sasa hicho kitu mimi kwangu mimi nakiona, yaani mpaka namwambia hiki kitu mimi nakiona ni kizito.
Mm, huo mtihani. Ah, huo ni mtihani kaka. Sasa huo kusema ukweli, huo ni mtihani. Labda mimi nilifikiri labda akiwa anatoka kazini atakwambia bwana, mimi ndo nafunga kazi, labda tunakutana sehemu fulani, kwa sababu wewe si umesema nyewe wote mnapata kinywaji. Basi akwambie bwana mwenzangu, mi ndo natoka zangu kazini hapa, vipi tunakutana wapi? Au unakuja kunifata twende? Au yani manake huko anakwenda kunywa, basi mwende pamoja. Umeona? Sasa wewe labda kama unakataa hiyo hapo kidogo, labda kama ni mtu anayependa, kwa sababu unajua ukishamkuta mtu anapenda kunywa hivyo vitu katikati huku huwezi kuja kumkataza, lakini
Na hicho kitu hakiwezekani.
lakini labda inabidi tu muwe pamoja, yani kwamba labda kama ananunua anakuja kunywa nyumbani, au wewe mwenyewe utaagiza nyumbani, au kama anaenda anakuenda anakuambia bana, mimi nataka kwenda kunywa, Na wewe unamwambia basi wapi unataka kwenda, mnaenda wote. Yaani cha msingi hapo sio wewe ukae nyumbani alafu yeye aende huko akanywe aje saa 6 saa 7, hiyo tena inakuwa ni mtihani kusema ukweli. Huo tena mtihani mkubwa. Kwa hiyo nafikiri sasa unavyomuuliza anakuwa mkali, ndo anasema kwamba anataka mwachane au kuna kitu kingine.
Ehe, ina maana sasa ukiwa unakaa sasa useme hebu ngoja nikae nimueleze, kwa sababu kumweleza mtu ili muwekane sawa sio vibaya, ndio?
Mm, mm,
Hebu ngoja basi nikae nimueleze, au tukae tuelekezane.
mm,
Sasa ukiwa unaeleza pale, ndio tena unaonekana sasa wewe ndo mkorofi sasa.
mm, mm,
Yaani wewe ndo upendi amani. Yaani ina maana yeye labda amani anaoitaka akishafanya vile, akirudi mtu ukae kimya.
mm.
Sasa kwa mimi binafsi yangu kusema nikae kimya ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu naona anaenda tofauti. Sasa je, kivipi nimkalie kimya?
Ah, sasa yeye atapenda ukifanya kitu kama hicho, ukitoka kazini ukapita baa huko ukaanywa ukalewa ukarudi saa 7 nyumbani, hicho kitu yeye uwe kwanza huwa kinatokea na wewe huwa unafanyaga hivyo, na ukifanya hivyo yeye anapenda. Si umenielewa swali langu? Yaani kwamba wewe nawe huwa unafanyaga hivyo kwamba unaenda huko unalewa unarudi zako muda wote saa 7 saa 8 au hizo saa 6 umeshapendeza, yani maanake ushapiga vitu vyako. Yeye kwa upande wake ni kitu ambacho labda kimeshatokea sana kwenye mahusiano yenu au inatokea tu kwa upande wake?
Hicho kitu kwa kutokea, yani kwa upande wangu mimi kutokea, naweza nisiseme yani hakijawahi kutokea, aidha kikubwa labda ambacho labda naona na sijui yeye kwa nini anakuwa kwenye hali hiyo,
Mm, mm, mm,
ila sijui kwa nini anakuwa kwenye hali hiyo.
mm,
Yaani tuseme kama ule uhuru ambao labda mimi naweza kumpatia kwamba umesema unaenda kwa marafiki zako hivyo unaenda kushereheka nao, sawa, naenda, ndio.
mm, mm, mm,
Sasa ikiwa na mimi sasa nitoke niende, nimwambie natoka naenda nikashereheke na marafiki zangu, kwake inakuwa changamoto kubwa yaani, na hata ikatokea nikaenda, basi huko nilipo sitaweza kukaa kwa amani.
mm, mm, mhm, mm,
Muda wote itakuwa ni message, mimi nimeenda sijui kufanya hiki kufanya hiki. Ina maana sasa mpaka imekuwa kipindi ninamwambia kwa nini tunaishi kwa kunyimana uhuru?
mm, mm,
Yaani wewe ukae upate uhuru ambao unajitawala wewe mwenyewe, ila mimi nikae bila uhuru, kwa sababu wewe kunipa uhuru hutaki.
mm, mm, mm,
Nikienda hata nikikwambia naenda hata kwa marafiki, wewe kwako inakuwa ni kipingamizi.
mm,
Yani hata nikienda basi nitaenda, lakini nikiwa huko basi haziishi message kwamba mimi nimeenda kufuata labda hiki, nimeenda kufuata hiki, nimeenda ikiwa hata hivyo vitu mimi sina mpango navyo, ila wewe unataka uwe na uhuru wa kujitawala, yani utatoka kazini, utaenda utafanya mambo yako, utarudi nyumbani, ukirudi nyumbani usiongeleshwe.
mm, mm, mm. Yeah. Sasa hayo mahusiano hayako sawa. Hayo inabidi mkae kama mnaweza kupata watu ambao watawashauri, yaani kama hivi tunavyozungumza na wewe, ilitakiwa na yeye aweze kuwepo, umeona, ili kila mtu aweze kuona changamoto zake. Inabidi mfanye hivyo. Yeye inabidi na yeye apate masomo kidogo ya mahusiano ambayo hayaegemei upande mmoja. Haiwezekani yeye anataka apate uhuru wa moja kwa moja ajifanyie mambo anavyotaka kama vile yuko single, alafu kwa upande wako hata ukitoka kidogo, kama unachosema ni kweli, inaleta shida. Hiyo ni changamoto kubwa, na nyumba yenu haiwezi kuwa na upendo, furaha na amani, ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikushauri, itabidi utafute kama mtaweza, mje niwapatie ushauri wote wawili kama mtaweza. Yaani yeye na yeye anatakiwa aambiwe ukweli kwamba hapana, maisha hayaendi hivyo. Lazima pia aweze kukusikiliza, na kama kuna changamoto pia ambazo yeye anazo, na wewe itabidi uwe tayari kuzisikia. Unajua wanawake saa nyingine wanaweza kufanya vitu kumbe ana vitu vyake moyoni ambavyo hajakwambia. Kwa hiyo uwe tayari kumsikiliza. Kama kuna changamoto ambazo na yeye kwa upande wako anazisema, unazisikiliza.
Kama ni kuzifanyia kazi unazirekebisha, na yeye hayo ya kwake uliyoyasema arekebishe, basi muendelee na maisha yenu kwa amani. Lakini inahitaji lazima muweze kupata yani ushauri wote wawili, sio huyu aende huko akapate ushauri kama hivi uongee na mimi huku mwenyewe, hamtaweza kusolve. Inabidi mpate sehemu ambayo mtakaa wote wote wawili, mmoja anasema changamoto zake, mwingine anasema changamoto za hii, wote mnakubaliana, ndio mnayamaliza hivyo, kwa sababu tayari nyewe wawili wenyewe hamwezi kusikilizana. Ye kama unavyosema, asubuhi ukianza kumwambia changamoto zake anakuwa mbogo. Sasa hapo hamwezi kusuluhisha, si umenipata?
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo kama ukifanikiwa kumshawishi mkaja kwenye program, tuna programu ya mahusiano ambayo tunazungumza changamoto mbalimbali za mahusiano, tunashauri. Kwa hiyo kama mnaweza na nyie mkashiriki, tutawasaidia. Mko mkoa gani?
Dar es Salaam.
Basi sawa. Ukiweza kumshawishi mje, utaniambia, utaniandikia tu kwenye DM, maana hii namba nimekupigia nayo ni ya ofisi. Kwa hiyo ukipiga simu unaweza usinipate, lakini kwenye Insta pale DM utaniandikia kama uko tayari kuja naye, tutakaa na imani tutafikia mwafaka.
Basi sawa, nitajitahidi, nitakujulisha.
Haya ndugu yangu, pole kwa changamoto.
Ah, ah, sawa.